We are watching Donta TV. How about you?
Ah, Mama Semenyo. Oh, Mama Semenyo. Ah, Mama Semenyo. Ukopa harusi kulipa matanga, Mama Semenyo. Ukopa harusi kulipa matanga, Mama Semenyo. Una roho ya fisi, unatangatanga, Mama Semenyo. Una roho ya fisi, unatangatanga, Mama Semenyo. Watu wanalalamika, wote uliowakopa tena hautaki kulipa, Mama Semenyo. Mama Semenyo. Ah, Mama Semenyo. Oh, Mama Semenyo. Ah, Mama Semenyo. Ukopa harusi kulipa matanga, Mama Semenyo. Ukopa harusi kulipa matanga, Mama Semenyo. Una roho ya fisi, unatangatanga, Mama Semenyo. Una roho ya fisi, unatangatanga, Mama Semenyo. Watu wanalalamika, tanga, Mama Semenyo. Watu wanalalamika, wote uliowakopa tena hautaki kulipa, Mama Semenyo. Mama Semenyo.
Wesemeni wewe. Umechanganyikiwa? Eh? Kuna nini? Mbona unaangalia huku na huku? Una matatizo gani?
Mama, nimeibiwa simu.
Unasemaje?
Nimeibiwa simu mama.
Semeni unasemaje?
Nimeibiwa simu mama.
Unaibiwaje simu wewe? Hivi unajua mwanangu matatizo uliokuwa nayo wewe? Hivi unajua matatizo uliokuwa nayo Semeni, mbona unakuwa mjinga wewe? Umeshindwa kuilinda simu wakati ina pesa ya marejesho ya watu. Hivi wewe mtoto nikufanyeje wewe mimi?
Mama, nikaba watu watatu.
Mjinga mmoja wewe. Wanakukabaje sasa? Semeni kutwa kucha watu wananiwinda hapa kama vile sijui nimeibia benki sijui. Eh? Kwa nini unakuwa mjinga mtoto? Hebu njoo. Unakuwa bwege wewe. Unakuwa mpuzi, alafu unanichekea chekea, unakuwa mjinga wewe. Hebu njoo, umeibiwaje hiyo simu? Umeibiwaje?
Mama, nimekaba pale mama.
Kaa hapo, kaa hapo niambie vizuri. Kaa hapo niambie. Hali halisi ya maisha yetu nayajua wewe mtoto. Unataka nizungumzeje mwanangu? Napiga makelele kila siku. Mwanangu, maisha ni magumu. Leo hii nimetumiwa lile rejesho la watu kwenye simu. Mwanangu katoe, unaishika simu kama vile umeshika sijui kitu gani. Kwa nini lakini?
Mama.
Niseme nini? Nisemeje semeni? Semeni nionee huruma mamako. Mimi kutwa kucha sikai ndani kwangu mimi. Nawindwa kama vile mimi ni gaidi mwanangu. Kwa nini? Naikimbia nyumba yangu mimi kwa ajili ya madeni ya watu. Niambie. Aliyekuibia unamjua?
Ndio mama.
Unamfahamu? Nyanyuka. Haraka.
Mama Semenyo. Oh, Mama Semenyo. Ah, Mama Semenyo. Ukopa harusi kulipa matanga, Mama Semenyo. Kukopa harusi kulipa matanga, Mama Semenyo. Una roho ya fisi, unatangatanga, Mama Semenyo. Una roho ya fisi, unatangatanga, Mama Semenyo. Watu wanalalamika, wote uliowakopa tena hautaki kulipa, Mama Semenyo,
Dadako kakabwa. Simu niliyompa akanitolea salio nipeleke kwenye marejesho. Sijui mdogo wako kashikaje ile simu, wamemkaba mwanangu. Na hivi nilikuwa nakuja kijiweni kwako. Mdogo wako leo kanipa HEKA HEKA mwanangu. Nimetumiwa rejesho kwenye simu. Nimempa simu nenda katoe ili nipeleke rejesho la watu. Sijui simu kaishikaje, ameibiwa huko kijiweni kwenu mwanangu. Naomba unisaidie.
Wewe, alokaba unamjua?
Ndio namjua kaka.
Sema.
Namjua.
Yupoje?
Mrefu hivi, afu mwembamba.
Juma, Juma mwanangu nakutegemea babangu, sawa? Juma, mtafute huyo mtu mwanangu, nirudishie hiyo simu mwanangu, nikapeleke rejesho la watu. Sawa mwanangu? Aya babangu.
Mama Semenyo. Oh, Mama Semenyo. Ah, eh, Mama Semenyo. Kukopa harusi kulipa matanga, Mama Semenyo. Kukopa harusi kulipa matanga, Mama Semenyo. Una roho ya fisi, unatangatanga, Mama Semenyo. Una roho ya fisi, unatangatanga, Mama Semenyo. Watu wanalalamika, wote uliowakopa tena hautaki kulipa, Mama Semenyo, Mama Semenyo,
Mimi nimechoka bwana.
Asa umechoka vipi wakati ushanipotezea muda wangu?
Bwana nimechoka.
Huyo mtu mwenyewe si unamjua vizuri?
Ndio namfahamu.
Yupoje?
Mrefu hivi mwembamba.
Sasa sikia, wewe nenda nyumbani, afu mimi nitamalizana naye.
Mama Semenyo. Oh, Mama Semenyo. Ah, eh, Mama Semenyo. Kukopa harusi kulipa matanga.
Unajua mwanangu ananifurahisha Njoroge. Mimi nilikwambia hivi, yule mtoto white lazima ajae. Afu ubishi wako tu mwanangu.
Sasa ule demu ya usho tu.
Afu unamwonaje yule mtoto?
Sasa unamwonaje?
Nikuchane sasa. Jana mida ya saa 12 nimepigia simu mwanangu.
Niambie.
Akaniambia, "Oh, nataka tukutane sijui maeneo ya bichi na nini Kunduchi." Mimi nikampanga nikamwambia mwanangu wetu anataka swali inakuwaje?
Oa. Oa vipi mbona? Oa mwanangu, unajifanya msela sana, si ndio?
Wewe mbona mimi sikuelewi wewe unakuja afu unaanza utoi saa, yani unakuja tu unajikuta msela sana vipi? Mbona mimi sikuelewi wewe?
Mimi wewe nashangaa mwanangu.
Oa kausha, sikiza nikwambie mwanangu. Wewe yaani usiletee ugaigai.
Huyu vipi? Mbona mimi kasimuelewi huyo?
Kwani vipi babu?
Oa sikia, nige simu.
Wewe unamuelewa?
Oa nige simu uliochukua babu, sitaki mambo mengi, nige simu uliochukua niondoke.
Babu sikia mwanangu sikia.
Simu gani kwani mimi nimechukua?
Oya sikia.
Wewe kama unapiga unanicharazia charazia unapiga piga kelele wewe.
Tulia mwanangu, sikiliza mwanangu. Kwa mwanangu Njoroge je, unaleta miayusho kila siku kijiweni hapa mwanangu. Wewe kila siku mambo chungu mzima mshikaji wangu. Alafu hii michongo hujaanza leo, umeelewa vizuri? Wewe unamdai nini mwanangu?
Oa mimi nataka simu. Wewe ukachukua simu.
Oa simu umechukua hujachukua?
Wewe unamuelewa?
Oa nige simu uliochukua babu, sitaki mambo mengi, nige simu uliochukua niondoke.
Babu sikia mwanangu sikia.
Simu gani kwani mimi nimechukua?
Oa sikia.
Wewe kama unapiga unanicharazia charazia unapiga piga kelele wewe.
Tulia mwanangu, sikiliza mwanangu. Wewe ujue Njoroge mwanangu ushaanza kuleta miayusho sana hapa kijiweni. Umeelewa vizuri? Alafu michongo yako ameshaielewa. Alafu kama una mchongo na huyu jamaa, bora mmalizane wenyewe, maana unaona kama mnanivuruga tu hapa. Wewe michongo gani hiyo babu? Kila siku makelele kijiweni bana.
Sema baridi mwanangu.
Haina.
Oa babu, oa. Oa wewe, oa.
Sema baridi mwanangu.
Oa nige simu, sina muda wa kupoteza babu, na mambo mengi sana ya kufanya.
Wewe mbona mimi kama sikuelewi ujue?
Oa wewe umechukua simu afu dakika za mwisho unajifanya kama uelewi vile. Afu unaelewa michongo yote, nige simu niondoke.
Michongo ipi? Yukoje? Sio unaniambia unaniangalia angalia yukoje?
Usiniambie ukoje babu, unamchukulia simu unamjua, nipe simu niondoke.
Nani mimi sijachukua simu yukoje? Sasa nakuuliza unaanza kuniambia vipi yuko vipi?
Nipe simu niondoke.
Oa officer unajua mimi sikuelewi yuko vipi huyo sister wako mwenyewe.
Nige simu niondoke.
Sister yule mweusi au vipi?
Oa babu, nige simu niondoke. Wewe mbona unachukua chukulia poa, nitakuharibia.
Sema nini kama mkubwa sikia sasa. Mimi kweli simu nimechukua? Simu kweli nimechukua. Ah, sema si mtu mwenyewe namjua akae mbali wala nisema hapo tu chini. Si unajua ile kama mkubwa.
Mimi nakupeleka kamkubwa, ila usinipige bwana kamkubwa, si unajua.
Oa wewe, oa, una uhakika simu ipo?
Simu ipo kamkubwa, ila usinipige. Simu kweli kweli simu ipo kamkubwa, ila usinipige tu kamkubwa, si unajua.
Ah, twende mpaka ukamuone.
Mama Semenyo.
Poa kamkubwa.
Oh, Mama Semenyo. Ah, eh, Mama Semenyo. Ukopa harusi kulipa matanga, Mama Semenyo. Ukopa harusi kulipa matanga, Mama Semenyo. Una roho ya fisi, una tanga tanga, Mama Semenyo. Una roho ya fisi, una tanga tanga, Mama Semenyo. Watu wanalalamika, wote uliowakopa tena hautaki kulipa, Mama Semenyo. Mama Semenyo.
Mambo vipi sister?
Safi, karibuni.
Asante. Bosi Zungu yupo?
Hapana, ametoka sasa hivi, nadhani nimepishana.
Kaenda wapi?
Kaelekea stendi huko Mbezi, alikuwa na begi.
Ah, anarudi hapo.
Hapo sifahamu.
Bwana anaondoka moja kwa moja kwa anarudi.
Sijajua.
Ah, oa, kamkubwa. Hapa ndo kwa bosi Zungu huyu.
Wasema mwanangu jua unazingua sana.
Sasa nazingua vipi kamkubwa hapa yenyewe ndo kwa bosi Zungu, nimeambiwa hapa nyoka kashatoka.
Unajua mimi nishatembea sana kushanipotezea muda wangu. Afu dakika mwisho mwanangu unachanganya.
Sema nini kamkubwa? Baridi tuwenzetu Mbezi tukamfuata. Sasa sikashasema yuko Mbezi tuwenzetu kamkubwa sasa.
Ah, eh, Mama Semenyo. Oh, Mama Semenyo. Ah, eh, Mama Semenyo. Ukopa harusi
Mama Semeni mimi. Mbona dunia inanielemea? Nitakuwa mgeni wa nani? Kila kuti nalolishika kama linadondoka. Madeni yameandama. Nakosea wapi? Mwanamke wa watu naumbuka. Naumbuka. Nyumba yangu naiona chungu. Mungu nitetee. Kwa akili yangu siwezi. Utafikiri nimerogwa. Kila nemo nataka kukopa, nikope huku, nirudishe huku, nirudishe kule. Nakosa msimamo jamani. Wanangu nawafundisha nini sasa? Wanangu wataiga kitu gani kutoka kwangu?
Mama Semenyo. Oh, Mama Semenyo. Ah, eh, Mama Semenyo. Ukopa harusi kulipa matanga, Mama Semenyo. Ukopa harusi kulipa matanga, Mama Semenyo. Una roho ya fisi, una tanga tanga, Mama Semenyo. Una roho ya fisi, una tanga tanga, Mama Semenyo. Watu wanalalamika, wote uliowakopa tena hautaki kulipa, Mama Semenyo. Mama Semenyo.
Mama Semenyo. Oh, Mama Semenyo. Ah, Mama Semenyo. Ukopa harusi kulipa matanga, Mama Semenyo. Ukopa harusi kulipa matanga, Mama Semenyo. Una roho ya fisi, unatangatanga, Mama Semenyo. Una roho ya fisi, unatangatanga, Mama Semenyo. Watu wanalalamika, wote uliowakopa tena hautaki kulipa, Mama Semenyo, Mama Semenyo.
Dada Levina umekuwa msumbufu sana. Yaani siku ya leo umenikalisha hapa katika senta yenu, wakati na senta nyingi za kupitia marejesho. Lakini wewe umekuwa ni mtu msumbufu sana katika kikundi chenu. Lakini ninachokuomba, mimi nahitaji marejesho, nahitaji pesa. Hapa mimi ninachohitaji ni pesa. Kwa sababu kikundi chenu wote hapa ni wasumbufu asilimia kubwa. Eh? Na wewe ndio namba moja. Wewe ndio kielewa kuomba mkopo kwa yaani kila unasumbua sana. Unataka mkopo lakini kwenye kurejesha na urejeshe kwa wakati. Mpaka unakuja unasumbua watu, tumehangaika kukutafuta. Eh? Tunakuwa na heka heka, naacha kufanya kazi, naacha kutembelea senta nyingi. Nakuja kukuzubaa kwenye senta moja. Mimi hapa ninachohitaji ni pesa, sitaki maelezo. Hapa mimi ninachohitaji ni pesa.
Sawa mwalimu. Rejesho mwanangu analileta.
Dada Levina umekuwa msumbufu sana katika hichi kikundi. Hususa leo. Yaani leo umenisumbua vya kutosha. Wakati mnapokuja kuomba mikopo mnakuwa pole sana. Kwani mnakuwa watu wazima kama akili za watoto? Eh? Nakuja hapa nasubiria pesa, umeletwa hapa. Bao tena unasema pesa huna. Eh?
Mwalimu haitajitokeza mkopo mwingine.
Sio swala haitojitokeza. Mimi ninachohitaji hapa ni pesa. Wana kikundi nahitaji pesa mimi.
Nimepata mwanangu. Asante.
Dada Levina, ninachokuomba kwa mara nyingine, ili nione la mwisho nakupa. Nahitaji pesa ifike kwa wakati. Mnasikia na kikundi? Nahitaji pesa ifike kwa wakati. Mimi nilichokifuata nimefuata pesa, sijafuata mapenzi hapa. Sio mnakuja mnanipakia pakia masheria, unajua mimi nitakutongoza nitasahau rejesho. Ninachohitaji mimi hapa ni pesa. Nimetumwa pesa nije kuchukua pesa niondoke. Eh?
Nakuahidi mwalimu, hata ukinipa mkopo mwingine sitosumbua. Nitalipa tu kwa wakati. Ni mitihani tu iliyonipata mwalimu.
Mimi saa 5 nafika hapa, nyie bado pesa haipo. Ninachoomba nyie kama nyie mnakutana kabla ya siku 3. Mnajadili, mnakusanya pesa kwa wakati, nikifika hapa mimi najaza. Haya, nakuja Aminata. Naomba rejesho lako.
Kumbe nawe una deni shoga yangu.
Kumbe nilikuwa nimesahau kutoa.
Naomba pesa.
Nimesahau kutoa.
Hii ni pesa gani unanipa Aminata? Rejesho lako ni 20,000. Rejesho lako huku unatakiwa urejeshe shilingi 50,000 rejesho la leo. Unakuja unanipa mimi shilingi 20,000 hapa.
50,000.
Iwepo unanipa shilingi 20,000.
Ina maana hujui. Kamilisha rejesho, nataka kuchukua fomu Aminata. Aminata, tumechukua 1.5 milioni wewe hujui? Hebu bwana toa wewe pesa si tusaini.
Hebu lipa lipa.
Nilivyokuwa nimesoma kitabu mara.
Umesoma wapi bwana? Usijisemeshe wewe, toa pesa si tusaini.
Naomba pesa jamani. Naombeni pesa. Mna senta nyingi za kwenda.
Wallahi mwalimu, nimebaki na 300 tu. Sina umwa, sina hata 100.
Makubwa.
Unaona hii pesa hii? Shilingi 300. Wewe unatania kazi za watu eh? Eh?
Hii pesa hii nenda kamnunulie mwanao pipi. Hii
Wallahi mwalimu sina hata mia.
Sasa kama huna tunafanyaje Aminata? Kama huna tunafanyaje? Na mimi nilikuwa nawaambia sina na mkaniona kama nafanya masiara. Nimehangaika nilivyohangaika paka nimepata rejesho la watu na nimedabo pesa yangu imekamilika. Naomba toa pesa Aminata. Usinitanie, nataka kuchukua fomu. Wiki ijayo nichukue pesa.
Hebu kamilisha twendeni jamani, muda huu watoto wanarudi nyumbani.
Kama hana tunaenda kumfilisi mwalimu, ili leo ni rejesho la mwisho wengine.
Levina.
Unasemaje? Tena sitaki uzungumze. Wewe kihelehele fronti wewe, nyamaza kimya. Aminata ulinisimamia mimi kama jua la utosi. Naomba unyamaze kimya. Nyumba yangu ulikuwa naiona chungu mimi. Leo hii unajifanyia una matatizo. Wewe una matatizo? Mwalimu, haiwezekani saa 9 tuenda kumfilisi.
Yaani kumchalula kote mwenzio, kumbe na wewe unadaiwa.
Tena bado mapema tu tunapiga mnada mama.
wana kikundi, kwa staili hii siwezi kumruhusu mtu akaendelea kuchukua mkopo. Nyie kama mnataka mkopo, mnatakiwa mshirikiane kama mapungufu haya kama pesa, mnatakiwa mnakilia nyie kama wana kikundi.
Basi mwalimu, tunachangishana
Nyie watu wazima mnakuja hapa tunapigizana kelele.
Maliza rejesho nzio nataka pesa mama.
Ha.
Mimi ninachoomba, kama mnahitaji mikopo, mnahitaji kuendelea na mkopo.
Mwalimu, mimi naitaka. Tena nautaka kabisa mkopo unanisaidia, unamaliza shida zangu mimi mwalimu, siwezi kuudharau. Na ndio maana nimehangaika, rejesho langu hilo limekamilika. Sijui huyu aliyokuwa anajitapa kidigo. Nina mazizi ya mbuzi mimi, kumbe mijibu imejaa uani huko. Naomba toa rejesho la watu, toa Aminata, tutachenchana wenyewe. Naomba utoe.
Nisikizeni mwambie, nyinyi mnahitaji mikopo.
Ndio.
Mimi nahitaji kila mtu atimize vigezo. Hususan hii pesa naomba ikusanywe itimie ili muweze kuchukua mikopo.
Haina shida mwalimu.
Mimi ninachoomba, kama mnahitaji kuendelea kupata mikopo, basi msaidieni ili tuweze kupata mkopo
Mimi nataka.
Hata mimi mwenyewe mwalimu nataka.
mwingine.
We, he? Unapewa jamani, tumchangeni mimi nichukue fomu.
Hata kusainia nani?
Kwa hiyo wewe unataka sisi tuchange kwa manufaa yako?
Kwa nyie mmemaliza rejesho si bado?
Sasa tu hamna anodaiwa.
Basi tumchangieni tuchukue fomu.
Na pia tukisaini sita.
Na kelele wewe nyamaza.
Sasa nisikize nikwambie, mimi natoa hela yangu ni ya mboga nyumbani kwangu na naitoa hapa sasa hivi. Jioni nakuja kwako. Yaani natoa hela kwa zamana yako.
Hayo tumwachie Mungu hayo.
Haina shida. Tumwachie Mungu wapi na kelele wewe? Kwa nini usiyafanye hayo yote kama kuna kumwachia Mungu?
Maneno mengi.
Wewe unamjua Mungu wewe.
Ushaona pesa imetoka saizi unalendenda. Kama ulivunjiwa karanga za mdomoni.
Nimpe huyu, nimpe huyu, nimpe.
Huko kupeleka na njia ratiba huko. Mtu unapanga vingine.
Jamani na wewe nipe mimi.
Sio na wewe, hela yangu huyu nilipe.
Mkopo hauna ufundi.
Sesi.
Aka.
Hauna ufundi ulivyokuwa unalendenda. Kama ulivunjiwa karanga za mdomoni unashindwa kuzitafuna. Alafu sasa hauna ufundi, hauna ufundi.
Kawa mdogo. Kawa mdogo kama kidonge cha.
Ulikuwa unanifukuzisha mimi nguo haikai mwilini. Unaiona hii wewe? Hii. Unaiona? Tumekuchangia alafu siku nyingine ujifunze kuishi na watu wewe.
Yaani kashikashi yote.
Mkopo haunaga ufundi.
Kashikashi yote uliokuwa unatupelekesha tangia asubuhi, kumbe mwenyewe ulikuwa na deni.
Mwenzangu.
Sasa na kikundi,
Mwalimu, naomba niandalie hiyo fomu kabisa.
kwa staili hii mnayoonyesha tabia yenu, nakuja hapa na dhurura mtaani kuhangaika kumtafuta mtu mzima na akili yake timamu. Wakati alivyokuja hii kuchukua hiyo pesa imemtatulia matatizo yake.
Lakini mwalimu, si nimedabo sidaiwi hata 10 hapo.
Siwezi kutoa fomu ya mkopo kwa staili hii. Ndio mkae kama nyinyi wana kikundi, mkae mjadiliane, mwekane sawa ili muweze kupata mkopo kwa mara nyingine. Lakini kwa staili hii siwezi kumpa mtu fomu. Siwezi kutoa fomu mpaka mtakapojirekebisha. Kwa swala kumpa mtu fomu hapa halipo. Mimi nadhani tunaelewana.
Lakini mwalimu, samahani mwalimu wangu. Mimi kwani si ndio nimesumbua ule mkopo wa mwanzo mwanzo, lakini leo si nimekuja kudabo mwalimu. Na isitoshe mwalimu, mimi nimekopa hela za watu huko nije nidabo ili unipe fomu wiki ijayo nichukue pesa mwalimu, nirudishe pesa za watu ulipochukua. Na kuomba mwalimu nisaidie katika hilo na rejesho hilo la awali, mimi sitosumbua mwalimu.
Yaani naongea na watu wazima kama nyinyi mpaka nianze kunywa nani diklopa kichwa kitulie na kuja kupigia kelele na watu kama nyie. Mimi ninachosema siwezi kutoa fomu ya mkopo. Nadhani tunaelewana eh? Siwezi kutoa fomu ya mkopo hapa. Mkae mjirekebishe kwa umoja, mdiskasi mambo yenu, mnalipaje pesa.
Kwa sababu yenu nyinyi
Twende zetu shoga yangu.
mnaokopa, mnashindwa kulipa. Masemeni twende.
Sema twendeni.
Ah, eh, Mama Semenyo. Eh, oh, Mama Semenyo. Ah, eh, Mama Semenyo. Ukopa harusi kulipa matanga, Mama Semenyo. Ukopa harusi kulipa matanga, Mama Semenyo. Una roho ya fisi, unatangatanga, Mama Semenyo. Una roho ya fisi, unatangatanga, Mama Semenyo. Watu wanalalamika, wote uliowakopa tena hautaki kulipa, Mama Semenyo, Mama Semenyo. Ah, eh, Mama Semenyo. Eh, oh, Mama Semenyo. Ah, eh, Mama Semenyo. Ukopa harusi kulipa matanga, Mama Semenyo. Ukopa harusi kulipa matanga, Mama Semenyo. Una roho ya fisi, unatangatanga, Mama Semenyo. Una roho ya fisi, unatangatanga, Mama Semenyo. Watu wanalalamika, wote uliowakopa tena hautaki kulipa, Mama Semenyo, Mama Semenyo. Ah, eh, Mama Semenyo. Eh, oh, Mama Semenyo. Ah, eh, Mama Semenyo. Ukopa harusi kulipa matanga, Mama Semenyo. Ukopa harusi kulipa matanga, Mama Semenyo. Una roho ya fisi, unatangatanga, Mama Semenyo. Una roho ya fisi, unatangatanga, Mama Semenyo. Watu wanalalamika, wote uliowakopa tena hautaki kulipa, Mama Semenyo, Mama Semenyo. Ah, eh, Mama Semenyo. Eh, oh, Mama Semenyo. Ah, eh, Mama Semenyo. Ukopa harusi kulipa matanga, Mama Semenyo. Ukopa harusi kulipa matanga, Mama Semenyo. Una roho ya fisi, unatangatanga, Mama Semenyo. Una roho ya fisi, unatangatanga, Mama Semenyo. Watu wanalalamika, wote uliowakopa tena hautaki kulipa, Mama Semenyo, Mama Semenyo.